Muuza maiti, oh Muso, muuza maiti, muuza maiti, oh Muso. Muuza maiti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Sheikh Chagama, Makonde wa Kigoma. Jina langu maarufu mtaani wananiita Kisa Kidogo. Ukweli usiojificha, nimemuokoa kijana wako katika matatizo makubwa. Kuna watu walikuwa wakimuandama katika njia za kishirikina. Kama unavyojua binadamu wa sasa, wengi wao wametawalwa na shetani katika vichwa vyao. Baada ya kumsaidia, aliniomba niweze kumfikisha hapa nyumbani kwao, ndiyo nimekuja naye. Ila niwaombe tu mumkumbuke sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni muweza wa yote na anaweza kuwalinda kwa yeyote yule ambaye atataka kuwashambulia katika njia za kishirikina. Kila siku nawahimiza vijana tusome dini, kwa sababu jahazi la elimu sasa hivi linapotoshwa na dunia imeisha. Mara nyingi hupenda kusema dini haisemewi na kila mtu kwenye kila kitu. Dini inasemewa na baadhi ya watu kwenye baadhi ya mambo. Waliosoma na hao waliosoma watasema kwenye wanachokijua, wasichokijua pia inatakiwa wanyamaze.
Chumvinyingi gang na mageng yake. Ah, wandengereko. Ah, mundu kinkombora sake wakolongwa ashi. Uwenga mwapendo telebu aiwe nzalando binyanya kigumi aiwe tukuma kutunyakanya lwambo aiwe nyamatimbwa nyakanya ki.
Wewe nani? Wewe kibabu cha maajabu au ndio kibabu cha Loliondo huyu? Eh? Wewe unaonekana kama mlemavu afu umeingia katika himaya ya watu unajiamini vipi?
Tena kabisa. Kwanza nimependa zaidi ulikuwa unacheza. Umecheza vizuri sana. Sasa mimi nataka kukufanyisha wewe ucheze mpaka ufurahi, mpaka mwenyewe useme basi nimefurahi.
Nicheze?
Eh. Kama hivi. Hapo bado kabisa. Hapo bado kabisa. Hapo hujanema vizuri yani. Cheza na hivi kidogo. Ewa, hiyo inaitwa chula na nesa nesa chula. Chula na yumba yumba chula.
Tumkumbuke Mwenyezi Mungu.
Ni nani huyo aliyejaribu kumshika simba masharubu wakati amelala?
Baba, ukijiuliza nani ni nani, muulize Sir Alex Ferguson nani ni nani. Ni wapuuzi wawili tu, mmoja ni Pashambe Mlakinibu, mwingine ni Osama bin Laden aliyesumbua dunia kwa muda mrefu sana. Hao ndo alitaka kunitoa uhai mimi mwanao.
Ah, sawa, ipo namna nitafanya.
Ah, hapana mzee wangu. Usitumie jazba na hasira, usiwe kama yule kijana aliyemfuata Othman Maalim na kumuuliza shekhe, kuna hadithi nasema alkisasu haku, lakini hakuna hadithi hiyo. Mimi nafikiri tumpelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo atajua atawahukumu vipi waja wake. Ila cha kufanya, dilini sana na kufanya ibada, dilini sana na kufanya ibada, dilini sana na kufanya ibada na kazia.
Chula anatetemeka chula.
Nitakufanya kitu kibaya.
Yaani we ni mweupe tu. Na usinitishie ukanipandisha hasira. We ni mweupe tu. We ni tishu, we ni toilet paper tu. Tena nashangaa kwa nini hata unafanya hizi kazi? Kwa sababu hizi kazi si size yako. Kazi hizi za watu wazito.
Osama. Osama.
Msati, mbona umekuja hivyo?
Unajua nilichojia hivi?
Msati, najua nini ambacho kilichokuleta hapa. Wewe najua kabisa kwamba umekuja kulipa kisasi juu ya kifo cha mkeo. Sasa nikwambie, mkeo katangulia, wewe unafata. Msati, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Vita hii ukiweza kuishinda, basi hakikisha mimi sitokuacha mpaka ahera. Muamuzi labda ni Mungu.
Wewe nani? Babangu wewe unaniuliza mimi nani? Pindi utakwenda kuiona maiti ya babako mzazi ndio utapojua mimi ni nani.
Maiti ya babangu mzazi? Ina maana babangu umemuua?
Tena kitambo tu babangu. Hilo sio swali la kuuliza. Na yule chawa wako tayari ishafikiria mbali.
Da. Umemuua chongo?
Babangu ya chongo wote.
Oye, oye, oye. Umejikanyaga mwamba.
Msati, usifikirie nilivyomuua mkeo ndivyo nitavyokuua wewe. Leo nakuchinja, nakata kichwa kabisa, nagawanyisha kiwiliwili. Nakuchinja.
Sikiliza vizuri. Tena nisikilize vizuri. Pamparuma mlango wa chuma ukifungua una huruma. Umeniulia mke wangu. Sitakuwa na huruma na wewe kamwe. Chakato katunda tume nyandu nyandu moto. Lazima nikuletee moto. Utanijua mimi Msati cha mtungi.
Kama balale.
Acha upumbavu bwana wewe. Uchawi wako wenyewe huu wa mende tu. Huu uchawi wako wa papasi tu. Kunitamba tamba tu mwilini, kunitekenya tekenya ni uchawi ambao unalaliaga.
Umepigaje hapo?
Kimisomisondo ndugu yangu. Nimetoka mbali kuwafata wachawi. Ndugu yangu nimetoka mbali sana kuwafata wachawi.
Mimi najua wenye mwanya hawana roho ngumu. Lakini ajabu wewe una mwanya alafu una roho ngumu. Hebu niambie umefuata kitu gani? Unataka kitu gani kwenye maisha yangu? Wewe nenda na safari zako babangu, sawa?
Mimi mzito baba. Mimi tena kama ulikopo hujui mimi ni mtoto wa mwalimu. Mwalimu kabisa.
Sasa umesikia? Tuzungumze kishikaji. Sisi wote wana, unaelewa? Achana na hivi vitu ndugu yangu. Mimi kuna pesa ziko ndani humo. Nitakupa. Sawa? Nitakupa pesa kama milioni 20. Zipo ndani kwenye kibubu. Achana na hii mipango.
Vipi mzee Msati? Mbona umekuja umenuna, umekasirika, macho yamekutoka, ni umevimba. Shida nini?
Pashambe, unashangaa nini mimi kuja hivi? Kumuua mke wangu wewe na Osama alikufanyia nini kosa gani? Mpaka leo unanishangaa mimi kuja hivi. Nini? Au muulizani mimi sitorudi? Sikiliza Pashambe.
Kanishindwa shetani makatani, amshipuli kunipanda kichwani. Utaniweza ibilisi wa mtaani?
Usinitishe mzee wangu, tena usinitishe kabisa. Sijawahi kucheka na sitocheka.
Basi niendelee na shughuli zangu.
Sasa kwa taarifa yako, na hizo milioni 20 zako kula peke yako. Haiwezekani wewe unakuwa wewe unaenda kufukua fukua tu makaburi na kuchukua maiti kama hivyo. Alafu unaenda kukata viungo unaenda kuuza. Ndugu yangu, una ubinadamu gani ambao uliokosa kiasi kwamba hadi unaenda kufukua maiti zilizopumzika kwa amani? Angalia chuchu saa 6 hiyo. Huyo mtoto wako anatakiwa alale kwa kupumzika kwa amani. Ukiangalia kiumbe kama huyo kakukosea nini ndugu yangu? Eh? Au hao uliowakata wakukosea nini? Hawana kitu chochote walichokula cha kwako kibaya au kizuri kusema walikupola. Kwani umuogope Mungu ndugu yangu? Unatakiwa umuogope Mungu. Eh? Kesho yako huijui ndugu yangu. Haya, na wewe ukifa palanyu na hilo tumbo wakianza kulibengenya bengenya kile supu. Eh? Nakwambia ndugu yangu, mimi wewe nakuwa taratibu. Umeisikiaje?
Imeingia.
Ah, imeingia eh?
Eh. Sasa nikwambie kitu. Unajua mimi napenda uwe shemeji yangu.
Lau, nilikuwa naenda kuchota maji mtoni, nikamkuta mjombako kaanguka chini, kajaliwa na watu kibao. Huwezi amini Lau, mjombako amefariki.
Amefariki?
Ndio.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ndiyo Nderoza. Wewe unajua mjombangu mambo aliyokuwa ananifanyia. Mjombangu mimi ni mshirikina. Yeye ndo ambaye alikuwa ananipa yale mateso yote ambayo mimi nilikuwa napitia. Kila siku nilikuwa nakaa ndani. Sioni jua, sioni mwezi. Nanyanyasika. Sina msaada wowote. Yaani hapo unavyoniona mpaka hivi natembea, kuna mganga ametoka zake huko mbali, ndo amekuja amenisaidia mimi, kanichukua akanipeleka nyumbani kwake, akanifanyia tiba na akanipa na kinga thabiti. Ndio maana sasa hivi unaniona hivi natembea kwa uhuru kabisa. Mimi sina baba, sina mama. Yeye ndo mjomba wangu ambaye nilikuwa namtegemea mimi. Amezaliwa tumbo moja na mamangu. Mdogo wangu juzi juzi amefariki, lakini yeye huyo huyo ndo akanifanyia mimi mabaya. Nione hii dunia chungu. Wewe unavyofikiri mimi nitampenda kweli katika nafsi yangu? Haya ndo malipo yake. Watu wanalipwa hapa hapa duniani. Alikuwa anataka kunitanguliza mimi mbele za haki. Tizama leo Mwenyezi Mungu kamchukua. Mimi nasema alhamdulillah, Mungu kasikia kilio changu.
Ah, basi Lau, haina haja ya kulia. Mimi pia nimepoteza ndugu yangu, na wewe mwenyewe unajua. Mimi na wewe matatizo yetu hayajatofautiana sana. Usijali. Mimi pale nyumbani naishi mimi na mdogo wangu na mjomba wangu. Wewe sasa hivi ni familia yangu. Nitakuchukua tuende kuishi wote. Twende mdogo wangu.
Mimi na dada yangu anaitwa Pili Kuduaku. Yuko pale Mbagala pale. Mzambalauni. Mimi nataka nikugee yule pale for free yani. Bure nakupa.
Babangu ndiye ana mazumuni ya kumkabidhi dada yako kutoka Mbagala ni nini? Naijua. Dada yako ana mabwana kama wote. Namjua vizuri. Na bingwa kwenda kwa waganga. Namjua yule.
Na yule bwana zake si mafundi gereji.
Hao mabingwa kupeleka moto baba. Wewe mpelekee moto. Baba wewe mimi na wewe hatuna msalamia mwema. Hapa ni kwenda tukufikiria na mbali. Uchawi kuishi naye. Nimemaliza kazi. Na nitadili na wachawi wote wa East Africa hadi Marekani.
Ila tatizo visa. Sina kitambulisho cha NIDA, sina namba ya NIDA. Ah bwana, nitafanya tu fiu Marekani. Imeisha.
Mwanangu, naona umeona tukio lililoendelea hapa. Jambo la kumshukuru Allah kwa sababu wale walikuwa wanatusumbua, Mungu kajalia wote wamekwisha. Na huyu mpaka imempelekea kuja kutusaidia sisi kwamba huyu ni mtoto wa marehemu yule fundi ambao alimkabidhi mkoba mke wangu mimi, na ndiyo maana kaja kutoa msaada huu. Kwa hiyo yeye ndiyo aliolisi mikoba ya baba yake, ndio maana msaada wote huu tumepata, unauona. Tunasema alhamdulillah.
Mi baba, nimekuelewa sana. Nafikiri huu ni wakati wa kuwa hamsu swalawati msima cheti kimbaumbau, kwa sababu sio mimi wa kwanza, na rafiki yangu naye anaswali swala tano anaitwa Anu baba. Umeona bwana mzee. Kwa hiyo mimi nafikiri kama jambo limeisha, tushukuru tu Mwenyezi Mungu. Pia nataka niende nikaichukue familia yangu, mke wangu pamoja na mtoto wangu.
Una mtoto?
Sio jambo la kushangaa baba. Unajua kipindi ambacho haupo nikanasema kwamba baba yangu kipotea, nitabakia na kumbukumbu ya mwanangu kwa sababu amefanana sana na wewe mzee, sana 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 baba.
Haya, wewe nenda nije nimuone hilo jembe.
Ah. Kuna watu wanauza watu kuna watu wameusahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa roho mwenzako utapata nini? Mwamini Mungu we, mwamini Mungu we. Mungu ndo kila kitu anaweza. Mwamini we, mwamini, mwamini wewe. Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, maiti, muuza maiti, muzo, maiti, muuza maiti, aye yo yo yo. Kila jua likizama, afadhali ya jana, kuna matukio mengi ya kinyama. Ama hizi ndo zile zama za mwisho, naona tunajisahau kuwa si mwisho wetu kifo. Tunakufa mara moja, tunakwenda mara moja, sote ni njia moja, watoto wa baba mmoja. Ya nini kutendea?